Thibitisha hili, na hata kuna siku nilimsikia anasema kwamba eti mimi nimeambiwa anachekea CHOONI. Mtu wa kwanza kumuona MANGUNGU anachekea CHOONI ni mimi, kwa sababu nishawahi kuangalia naye mpira kwenye banda moja. Kwa hili lithibitishwe wazi, na hata leo kama anabisha mwambieni aje. Mimi shabiki la CAF na ni matumbi mwenzie kwenye lile jimbo analogombea. Sasa nataka nimwambie kitu kimoja. Kwenye lile ambalo na jimbo ambalo nagombea, mimi nitakuja kule kule kama klabu ya Simba hujaiacha. Ukiacha klabu ya Simba kule utakwenda kupita hata bila wasanii yoyote. Lakini kikubwa ni Simba kwanza, mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo asitujibu kwa ubabe kwa kupitia madaraka yake ambayo aliyokuwa nayo. Lakini pia tunakwenda kwenye sababu ya msingi. Alituahidi kuwa atasajili wanachama. Baada ya kusajili wanachama amekwenda kusajili mashabiki. Simba haina shida na mashabiki. Simba ina shida na wanachama kwa ajili ya kuchangia mambo mbalimbali ya klabu, lakini pia kusimamia misingi ya nini ya klabu. Leo unatusajili wanachama, lengo lako ni nini? Kwamba lengo lako je, ukubaliane na maneno ambayo ameyasema Tajiri Mohamed Dewji kwamba timu ni mali yake? Ndio kitu ambacho mashabiki wa Simba tunajiuliza. Lakini pia nataka nimwambie, najua anatumia nguvu kubwa ya kutoa pesa zake, baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wamkubali. Sasa mimi nataka nimwambie wale mashabiki ambao anawaona kwenye media wanazungumza wanamkubali, wale mashabiki sisi tukikaa nao wanakuambia hawakutaki, na sisi tuendelee kupiga nondo kwenye mic. Hii nataka hili asibikishiwe. Sababu wale tukiwa nao wanakuambia MANGUNGU aondoke. Wakiwa kwenye mic baada ya kupokea bukubuku kwenda kunywa vimbwelu, wanakuja kulazimisha MANGUNGU afanyeje? Abaki. Kwa mimi ninachomwambia, zile pesa ambazo anazitumia kuwapa wale, bora angeenda nazo kama ana mifugo ya kuku, ana mbuzi, ana bata, ana familia anasoma, zile hela angetumia kwenda kuwapa wanafunzi. Sisi angetuachia mali yetu ya klabu ya Simba. Lakini pia nataka tumwambie Simba haiwezi kusimama pasipokuwa na watu wa aina mbili. Watu wa aina mbili ni watu wa aina gani? Wanachama na mashabiki.